Badilika.
Sio akija wazazi wako ndio unahangaika kuku sijui vitu gani unawatengenezea, wanatoka wamefurahi. Wakija wazazi wa mwenzako unajifanya ndio una hela sasa. Wazazi wa wenzako wanapata shida, wanatoka pale wamenung'unika, wamekula kwa shida, wamelala kwa shida, hata kuoga wameoga kwa shida. Ukitaka kujua ukali wa mke, gusa mume wake. Kwa nini? Kwa sababu ndio umemgusa yeye pale. Na ukitaka kujua ukali wa mume, gusa mke wake. Kwa nini? Kwa sababu ndio unakuwa umemgusa yeye pale. Mwingine unakuta ameoa kabisa, lakini yupo kufuatilia wake za watu, yupo kufuatilia waume wa jamani, huyo wa kwako hakutoshi. Wewe umeajiriwa, ujaenda pale kuzini na mabosi na wafanyakazi. Wewe umeenda pale kufanya kazi. Lakini cha kushangaza unakuta ukishaajiriwa tu unaona kwamba labda nikizini na huyu bosi ndio sitafukuzwa kazi. Kumbe ukizini na bosi ndio unaharibu kazi. Haya ni mambo machache yanayokupa kufanikiwa katika maisha yako. Jambo la kwanza kabisa ni kufanya kazi kwa bidii. Rafiki yangu, ndugu yangu, hii ni majira sasa hivi ya kila mmoja kujibidisha katika kazi. Kufanya kazi kwa bidii kutakupa wewe kufanikiwa. Lakini kama unakaa tu nyumbani, unakaa tu kijiweni, unategemea kufanikiwa, hiyo sahau kabisa, kwa sababu huwezi kufanikiwa mahali popote. Kwa sababu kama unakaa nyumbani unasubiri kula, unasubiri kulala. Na ndio maana nasema kwamba kila mmoja ni lazima akae mahali pa kujibidisha katika kazi. Ile kazi ambayo unaifanya, kama umeajiriwa, kama umejiajiri, ifanye hiyo kazi kwa bidii zako zote, ukitambua kabisa kwamba hiyo kazi unaoifanya inakupa wewe kufanikiwa mahali popote. Iwe ni mama unafanya kazi, fanya kazi kwa bidii. Iwe ni baba unafanya kazi, fanya kazi kwa bidii, kwa sababu katika kile unachokifanya ndiko mahali penye mafanikio yako. Kitu kikubwa ambacho kinasababisha wengi sana wasifanikiwe ni kwa sababu ya uvivu waliokuwa nao. Hawataki kufanya kazi kwa bidii. Kama ni mama, hataki kufanya kazi kwa bidii. Kama ni baba, hataki kufanya kazi kwa bidii. Sasa huyo hawezi akafanikiwa mahali popote. Na ndio wale ambao wananungunika na kulalamika. Wakimwona mwingine amefanikiwa, wanaanza, oh, unajua yule ni Freemason. Wewe unaamka saa 4 asubuhi, mwenzako anaamka saa 11 asubuhi, alfajiri na mapema, ameenda kufanya kazi. Hata kama una kazi, anaenda kutafuta kazi, anafanya kazi. Wewe umelala tu mpaka saa 4 unaamka, unategemea mtakuwa sawa? Hamwezi mkawa sawa. Ina maana wewe utabaki mahali pa kunungunika na kulalamika na kulalamika na unalalamika na mambo mengine ambayo hata haya. Kwa nini? Kwa sababu ya uvivu na uzembe uliokuwa nao. Sasa ili uweze kufanikiwa, lazima ufanye kazi kwa bidii, ujibidishe katika kazi. Lakini kama unakaa tu vijiweni, kwenye vijiwe vya kahawa, huwezi kufanikiwa hata siku moja. Na hiyo ni roho ya umaskini. Ukiona mtu anashinda kwenye vijiwe vya kahawa, kwenye vibanda vya mipira, ujue huyo ana roho ya umaskini 100% kwa 100%. Huwezi kukuta mtu ambaye ana kazi, anajibidisha katika kazi, kashinda kwenye vijiwe vya kahawa, wapi na wapi. Kwa hiyo ndugu yangu, cha msingi, fanya kazi kwa bidii, jibidishe katika kazi. Katika kile unachojibidisha, Mungu atafanya jambo kubwa kwenye maisha yako. Na kazi tunayozungumzia hapa ni ile kazi ambayo unaifanya wewe kwa mikono yako mwenyewe. Achana na kazi nyingine za ovyo ovyo. Kubeti sio kazi. Sasa hivi akili za watu wengi sana ziko kwenye kubeti, kwamba ukibeti utapata hela. Hakuna tajiri, hamna ambaye ametajirika kwa kubeti. Kwa hiyo lazima utambue kabisa kwamba mafanikio yako yanapatikana kwa kazi ambayo unaifanya. Kama unashinda tu kwenye vijio vya kahawa, huwezi kufanikiwa. Kama unashinda tu saluni kwenye vibanda vya kuangalia TV, huwezi kufanikiwa hata siku moja. Kwa hiyo ni majira ya kubadilika. Huu ni mwaka wa kubadilika. Kila mmoja akabadilika na akafanya kazi kwa bidii. Kama ni shambani, nenda shamba kalime. Kama ni biashara, fanya biashara, utafanikiwa. Kama ni kufuga, fuga. Na sio kukaa tu sehemu hauna kazi yoyote ile, watu wanatumia muda wako bure, unakaa tu sehemu ya kuongea vitu ambavyo havina hata maana yoyote, huwezi kufanikiwa mahali popote. Kwa hiyo mwaka huu fanya kazi yako kwa bidii, fanya kile unachokiamini kwamba hiki ninaweza kukifanya, kifanye kwa bidii sana na utafanikiwa sana. Achana na mambo ya uvivu na uzembe, Na mambo ambayo hayawezi kukusaidia hata siku moja. Hayo mambo achana nayo kabisa. Huwezi kufanikiwa kwa kukaa nyumbani kujifungia tu ndani. Huwezi kufanikiwa. Lazima utoke nje ukatafute kazi, utoke nje ukalime. Tunaona watu wengi sasa hivi wanatembea, wengine wanauza mboga. Mama yuko nyumbani amekaa tu, baba naye yupo tu, au mama anaenda kujibidisha huko kuuza mboga, baba naye kakaa nyumbani anaangalia TV, anasubiri mama arudi apike yeye. Sasa staili hiyo familia, uchumi wako hauwezi ukainuliwa. Kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba umefanya kazi. Jambo la pili, tengeneza uhusiano mzuri sana na wazazi wako. Unapokuwa na uhusiano mzuri sana na wazazi, baraka za wazazi zinakuja kwako. Maombi ya wazazi yanakuinua. Maombi ya wazazi yanakufanikisha. Lakini mpaka umetengeneza uhusiano mzuri kati yako wewe na wazazi wako. Sio kwamba wewe uko mjini unakula vizuri, unaishi vizuri, wazazi kule kijijini wanapata shida, alafu unataka ufanikiwe. Huwezi kufanikiwa. Hicho hicho kidogo unachokipata lazima uhakikishe na wazazi wako wamepata mahari sehemu ya kile kidogo ambacho wewe unakipata. Sio wewe mjini huku unastarehe, wazazi mjini wanapata shida, kijijini wanapata shida. Wewe mjini huku unakula nyama, wazazi kijijini wanakula kisamvu, na wanatumia kisamvu sio kama mboga majani, ni mboga. Sasa wewe utafanikiwaje? Kwa hiyo lazima utengeneze mazingira mazuri. Kama umeoa, kama umeolewa, fahamu kabisa kwamba wazazi wa mwenzako ndio wazazi wako. Wazazi wa mme ndio wazazi wa mke, wazazi wa mke ndio wazazi wa mme. Kwa hiyo kama akikutembelea nyumbani, maanake wote wape sehemu sawa, wahudumie sawa. Sio akija wazazi wako ndio unahangaika kuku sijui vitu gani unawatengenezea, wanatoka wamefurahi. Wakija wazazi wa mwenzako unajifanya ndio una hela. Sasa wazazi wa wenzako wanapata shida, wanatoka pale wamenung'unika, wamekula kwa shida, wamelala kwa shida, hata kuoga wameoga kwa shida. Unaegemea upande mmoja. Kama uko kijijini ukituma kwa mama 10,000 na kwa mama mkwe tuma 10,000. Ukituma 20,000 na huko tuma 20,000. Pasipo upendeleo, kwa sababu wale wote ni wazazi wetu. Wale wote ni wazazi. Useme hao unaona kama wazazi wale wote ni wazazi. Kwa hiyo lazima utengeneze au mahusiano mazuri. Angalau basi hata kwa siku, kwa wiki, piga hata simu atakia hata haya. Sasa umefika mjini, ndio umefika mjini sasa. Hata kuwapigia simu hamna. Kuwajulia tu hali hamna. Wazazi mpaka wanaazima simu kwa jirani, hata simu yenyewe kwanza hawana. Wewe na masimu mjini hata matatu manne. Nyumbani huko hawana simu. Tengeneza mahusiano mazuri, tengeneza mahali pazuri, ili kile ambacho wazazi wakifurahi, wewe huko mjini mambo yataenda tu. Sasa wengi wakishafika mjini anasahau alikotoka, na unasahau kule ulikotoka. Kuna ambao umewaacha kule, ambao wao pia walikusupport wewe mpaka kufika hapo mahali ulipofika. Kwa hiyo lazima hakikisha sasa umetengeneza uhusiano mzuri na wazazi, umetengeneza uhusiano mzuri na ndugu na marafiki uliokuwa nao. Hapo utafanikiwa sana, tena kwa upendo kabisa, sio kwa hila, sio kwa chuki. Utainuliwa sana na Mungu atakubariki sana. Lakini kama wazazi toka umeenda mjini miaka 10, miaka 20, hujaenda hata kuwatembelea, hata kukupigia simu naambia mama, samahani nitakupigia baadaye, niko busy sana na kazi. Hapo hauwezi ukafanikiwa mahali popote, huwezi kuinuliwa mahali popote, kwa sababu hauna adabu kwa wazazi, hauna nidhamu kwa wazazi. Wewe unajifanyia mambo yako mwenyewe unayoyajua. Nataka nikwambie, wazazi wako ni lango lako pia la kufanikiwa. Wazazi wako ni lango lako pia la kufanikiwa. Sasa unapotengeneza uhusiano mzuri na wazazi, lazima ufanikiwe katika kila jambo. Jambo lingine la tatu litakalokupa kufanikiwa, acha zinaa. Zinaa ni mlango wa kuharibu maisha yako yote moja kwa moja. Kwamba saa unapofanya zinaa na mwanamke, au mwanaume, fahamu kabisa nafsi yako inaangamia. Neno la Mungu inasema mtu afanyaye zinaa hana akili kabisa, maana anaangamiza nafsi yake. Kwa hiyo sasa unapofanya zinaa, maana yake unaangamiza nafsi yako. Zinaa sio ujanja, kwa sababu unapozini unaichafua nafsi, unaharibu nafsi yako wewe mwenyewe. Sasa usipotambua hivyo, wewe utajiona kwamba labda ndio mjini sasa, mimi ndio mjanja, bwana wanawake 6 7 ndio ujanja. Kumbe nafsi yako inaharibika, nafsi yako inachafuka, nafsi yako inakufa moja kwa moja. Chochote unachokifanya kinaharibika kwa sababu nafsi yako imeharibika. Kuna wengine wana umri mdogo sana, lakini ukimwangalia yuko kama mzee, yani kashachuja kila kitu. Kumbe kwa sababu gani? Kwa sababu ya mazinaa anayoyafanya. Yanamtoa thamani yote na inapotea kwa sababu ya ile roho ya zinaa aliyokuwa nayo. Yeye kila anayemuona namna hii anataka awe naye. Kumbe anaangamia mwenyewe peke yake. Na leo nataka nikwambie kitu kimoja. Unapofanya zinaa na mwanamke yoyote, kwa mfano labda Juma amefanya zinaa na Sofia, nafsi ya Juma inahamia kwa Sofia, ya Sofia inahamia kwa Juma. Na ndio maana ukitaka kujua ukali wa mke, gusa mume wake. Kwa nini? Kwa sababu ndio umemgusa yeye pale. Na ukitaka kujua ukali wa mume, gusa mke wake. Kwa nini? Kwa sababu ndio unakuwa umemgusa yeye pale. Kwa sababu nafsi ya mume iko kwa mke na nafsi ya mke iko kwa mume. Kwa hiyo unapofanya zinaa hizo na wanawake wengi sana, manake nafsi yako inapotea moja kwa moja kabisa. Kwa hiyo ukifanya biashara inakufa. Biashara nyingi zimekufa kwa sababu ya zinaa. Wengi wameharibu kazi zao kwa sababu ya zinaa. Kuzini na mabosi. Wewe umeajiriwa, ujaenda pale kuzini na mabosi na wafanyakazi. Wewe umeenda pale kufanya kazi. Lakini cha kushangaza unakuta ukishaajiriwa tu unaona kwamba labda nikizini na huyu bosi ndio sitafukuzwa kazi. Kumbe ukizini na bosi ndio unaharibu kazi. Sasa hebu Mungu akupe neema kusaidia. Achana kabisa na matabia ambayo hayafai ya zinaa, uasherati, kulala na wake za watu. Mwingine unakuta ameoa kabisa, lakini yupo kufuatilia wake za watu, yupo kufuatilia waume wa jamani, huyo wa kwako hakutoshi, huyo mke wako hakutoshi. Oh, anilizishe. Jifunze kulizika we mwenyewe, sio kwamba uende kwa huyu, uende kwa huyu, uende kwa huyu. Mtaa mzima anakufahamu kwa tabia ulizokuwa nazo. Mtaa mzima anakufahamu kwa tabia mbaya ulizokuwa nazo. Kila sehemu anatoa tahadhari kwa ajili yako. Kwa hiyo bwana huyu akikusalimia, hata kumsalimia mtu anajua tu maana hebu wahi haraka, huyu jamaa anatisha huyu. Zinaa sana huyu. Unaharibu nafsi yako kabisa. Nafsi yako inavurugika, nafsi yako inapotea, hamna kinachoendelea. Jambo lingine la nne, acha umbea. Acha umbea. Mbea sio muongo. Mbea anasema kweli, ila anasema kitu ambacho hajatumwa. Sasa 95% ya maisha yako wewe upo kutafuta taarifa, upo kutafuta taarifa kwa wengine, upo kutafuta taarifa za watu kuzipeleka sehemu nyingine. Hii ni majira ya kuangalia maisha yako mwenyewe binafsi. Huu ni mwaka wa kuangalia maisha yako mwenyewe binafsi, sio kufuatilia vitu vya watu, kufuatilia maisha ya watu, kwa sababu hauishi kwa maisha ya fulani, unaishi maisha yako mwenyewe binafsi. Kwa hiyo maisha yako ukiharibu, maana ni wewe mwenyewe umeharibu maisha yako. Kwa hiyo ni vema sana sasa hivi tengeneza tabia fulani, nidhamu fulani, ambayo hiyo nidhamu utakayotengeneza itakupa wewe kusimamia mambo yako mwenyewe. Fulani kafanya hivi, achana naye, hayakuhusu wewe. Kwa sababu unakuta kuna mwingine ya kwake mwenyewe binafsi amemshindwa, anaenda kufuatilia mambo ya mwingine. Ndio na pressure zinakuanza hapa, kwa sababu unafuatilia vitu ambavyo havikuhusu, kwa sababu ya malo ya umbea. Fulani kafanya hivi, fulani kasema hivi, fulani kafanya hivi, fulani kafanya hivi, kupeleka sehemu nyingine. Hapa mtaani leo kitu gani ambacho kimetokea hapa? Kitu gani ambacho kimetokea hapa? Leo baba fulani na baba fulani waligombana sana na mama fulani. Kumbe wewe ushapeleka mtaa wa pili, ushapeleka mtaa wa sita.
Mtaani kote wanakujua waombea yote, akija pale hata mgeni anamtahadharisha kwamba usiende kwa mama fulani, usiende kwa baba fulani, habari zako zitavuja, friji lake aligandisha. Kwa hiyo ni vema kabisa sasa hivi tabia za umbea achana nazo. Wewe fuatilia mambo yako, fanya mambo yako. So 5% ndio unafanya mambo yako, 95% zipo kwa watu. Yaani unaruhusu muda wako utumiwe bure na wengine. Futa kabisa hivyo vitu, hapo utafanikiwa sana, utainuliwa sana. Usikubali kusifiwa kwa mambo ya uovu. Unasifiwa kwa ajili ya zinaa, unasifiwa kwa ajili ya uongo, ndio unasifiwa katika. Achana kabisa na hivyo vitu. Jambo lingine la nne, heshimu kila mmoja. Kila mmoja mheshimu, awe nacho au hana, ana uwezo kukusaidia au hana uwezo kukusaidia, wote wawili waheshimu, kwa sababu haujui kesho atakuwa nani. Sasa wengi sana unawaheshimu wale tu ambao unaona hawa wanakusaidia, kumbe yapasa kumheshimu kila mmoja, kwa sababu haujui kesho atakuwa nani. Yule unayemdharau leo, kesho ndo atainuliwa. Yule unayemheshimu leo, kesho atashushwa, kwa sababu hii inaitwa fedha. Ndio maana mtu mmoja akasema fedha ni kama maua, yanachanua lakini pia yananyauka. Sasa majira yamechanua kwa huyu, huyu inawezekana imenyauka. Kesho kwa huyu aliyokochanua yananyauka, kwa huyu ambaye alikuwa hajachanua anachanua. Kwa hiyo cha msingi, heshimu kila mmoja, iwe mkubwa iwe mdogo, heshimu kila mmoja. Usiwajibu wengine vibaya, usiwafanyie wengine vibaya. Mtendee mtu kile ambacho wewe mwenyewe unapenda utendee, hapo utafanikiwa sana. Lakini kama wewe hauheshimu au mheshimu mwingine yoyote, au heshimu mawazo ya mwingine, lazima ukubali kabisa kwamba nipo Mungu, muombe kabisa Mungu kwamba Mungu nipe neema ya kumheshimu kila mmoja, iwe mkubwa iwe mdogo, mheshimu kila mmoja, na wao watakuheshimu na wewe pia utainuliwa sana. La tano, acha ulevi, pombe, sigara, achana nayo. Acha kabisa pombe na ulevi, kwa sababu wengi sana hawakufanikiwa na hawajafanikiwa na hawezi kufanikiwa kwa sababu ya pombe, kwa sababu ya sigara. We angalia, piga hesabu kwa mwaka mzima, fedha ulizotumia kunywa pombe. Alafu kunywa pombe ilikuwa zamani, sasa hivi kunywa pombe ni ushamba. Yaani sasa hivi ukionekana kwanza barabarani umeshika bia ya chupa ya bia, maana kila mmoja anakushangaa kwa sababu sio majira yake hii. Hii ni majira ya kila mmoja kufanya kazi, kuinua familia, kuinua uchumi wa familia yake, ili Mungu apate heshima kupitia familia yake. Wengi wanapata shida sana kwa sababu ya ulevi. Sigara zinavuruga, zinaharibu kabisa, hata afya yako mwenyewe binafsi inaharibika. Ndio maana watengenezaji wa sigara wameandika kabisa pale kwenye bwana, uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako, lakini mtu anavuta tu. Mtu anakunywa tu mapombe mpaka yuko hoi, analala kwenye mitaro. Hii sio majira ya kunywa pombe kulala kwenye mitaro. Hii ni majira ya kufanya kazi na Mungu apate heshima. Fedha, akifanya biashara, akipata fedha yote kwenye pombe, huyu akili yake haifanyi kazi na hawezi kufanikiwa mahali popote. Hata Yesu akishuka leo amuombea mwekee na mikono hii, huyu hawezi kufanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu ameshindwa kucontrol tabia yake mwenyewe binafsi. Mwaka mzima unaisha hana akiba yoyote, fedha yote kawekeza kwenye pombe, amekuwa shetani moja kwa moja. Kwa hiyo ni vema sana rafiki yangu, ndugu yangu, achana kabisa na hivyo vitu. Masigara achana nayo, mapombe achana nayo, kushinda kwenye video achana nayo. Jambo la mwisho kabisa, kataa roho ya umaskini. Umaskini rafiki yangu, umaskini ni mbaya, hujaweza kuona. Na lugha nyingine pia nitumie lugha hii, umaskini ndio chanzo cha dhambi.
Dhambi nyingi zinafanyika kwa sababu ya umaskini. Sasa lazima ufanye kazi kwa bidii. Ukitaka utoboe pale mahali pa umaskini, futa ili kwamba uende level nyingine ya utajiri. Lakini kama utabaki tu mahali pa haya niliyozungumza mwanzo, maana utabaki katika roho ya umaskini, utakuwa maskini. Lakini nataka nikwambie umaskini ni mbaya sana. Watu wanafanya dhambi kwa sababu ya umaskini. Watu wanakula rushwa kwa sababu ya umaskini. Watu wanafanya zinaa kwa sababu ya umaskini. Watu wanakopa wanakimbia kwa sababu ya umaskini. Kwa nini? Kwa sababu umaskini ni roho mbaya kuliko chochote. Ndio maana adui wa taifa hili la Tanzania, adui wa kwanza kabisa ni umaskini. Katika maadui matatu umaskini yupo. Kwa umaskini ni adui. Kwa hiyo fanya kazi kwa bidii, umshinde adui umaskini. Umaskini hautoki kwa maombi. Asije kwambia mtu kwamba nitakuombea ubarikiwe, nitakuombea uinuliwe, nitakuombea uwe tajiri. Umaskini unaondolewa kwa kazi. Umaskini unaondolewa kwa kufanya kazi kwa bidii. Umaskini unaondolewa kwa kuacha mambo mabaya. Ndio umaskini unaondoka. Wengi wanakufa kwa sababu ya umaskini. Hana fedha kwenda kutibiwa, anakufa sababu ya roho ya umaskini. Sasa lazima tumkatae huyu ambaye ni umaskini kwa kufanya kazi kwa bidii, kwamba mwaka huu Mungu atuinue, mwaka huu Mungu atubariki, mwaka huu Mungu atufanikishe, kwa sababu tumeachana kabisa na mambo ya uvivu na uzembe na kufanya kazi. Tunaanza kufanya kazi kwa bidii, tunafanya kazi kwa bidii, Mungu aweze kutuinua. Lakini kama unaamka, tabia maskini, cha kwanza maskini anaamka saa 4, saa 2, saa 3 ndo anaamka. Maskini hanaga kazi ya kufanya. Maskini akiamka asubuhi ni kwenda kutembea tembea tu kwenye vijio vya kahawa huko nilizungumza mwanzo. Maskini hana maono ya maisha yake yote, hana. Maskini hana maono kabisa. Huyu ambaye anaitwa maskini hajiamini, hana akili ya kufanya mambo makubwa. Huyu ambaye anaitwa maskini. Kwa hiyo lazima ufanye kazi kwa bidii, tuepukane na umaskini, tutoke kwenye umaskini. Sisi ni matajiri, taifa hili ni matajiri, na sisi pia ni matajiri, lakini kwa sababu ya uvivu na uzembe, basi tumekaa mahali pa umaskini.